Kila binadamu amepewa pumzi na Mwenyezi Mungu. Katika maisha ambayo mimi na wewe tunayaishi, kuna mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo. Duniani kuna maajabu bana. Sasa siku ya leo bila hata shaka, wacha tufungue kurasa. Siku ya leo tufahamu njia za treni, njia ambazo ni hatari sana katika historia za dunia. Mungu ameweza kuumba dunia na maajabu yake. Kama haujatembea, sisi tutakutembeza moja kwa moja na kukufungulia ukurasa mpya katika dunia na kukuonesha kwamba dunia ina maajabu mengi sana. Siku ya leo naomba tukae kitako tuweze kufahamu baadhi ya njia za hatari kuwahi kutokea duniani. Hakika ukizitizama, lazima tu hata mwili wako utaweza kusisimka na kusema hapa kamwe siwezi kupita hata kwa pesa kiasi gani. Karibu sana, mimi naitwa Bongo Star na hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Bila shaka umeshawahi kusikia kuhusu habari za treni, na zipo stori nyingi sana ambazo huko katika vijiwe huwa zinapigwa sana. Kuna jamangu mmoja alishia kunisimulia kwamba eti mwanangu Bongo Star, ukiwa katika reli ukaweka msumari uliosimama hivi, treni likipita likikanyaga ule msumari, ni lazima treni litaanguka. Lakini siku zinavyozidi kwenda tunakuwa tunafahamu mambo mengi. Nilicheka sana nikasema da, rafiki yangu Nkalami hakika aliweza kunipiga kamba. Anyway, wacha tuvuke mipaka na tuweze kuendelea na safari yetu ya kuweza kufahamu njia 8 hatari ambazo zipo duniani zinazohusisha na treni. Bana we, dunia ni miongoni mwa sehemu ambazo kuna vitu vingi sana vya kustaajabisha. Kama haufahamu, karibu hapa kwa sababu tutakufungulia dunia ya pili na utafahamu mambo mengi sana. Je, ni stori gani ambayo ulishawahi kudanganywa ama ulishawahi kuambiwa kuhusu reli pamoja na treni? Inawezekana zipo stori nyingi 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 sana. Kuna njia ya reli ambayo inajulikana kama njia ya kifo, wenyewe wanaita Death Railway, japokuwa jina lake halisi inaitwa Burma Railway. Ilikuwaje wakaita Death Railway? Njia hii ina urefu wa kilomita 415 ambayo inaunganisha miji kama Banpong, Thailand, Thanbyuzayat pamoja na Burma. Ilijengwa na Wajapani huko kuanzia mwaka 1940 hadi mwaka 1944. Walitumia miaka 4 tu kuweza kuijenga na kuweza kuikamilisha reli hii kwa lengo la kuweza kusafirisha wanajeshi pamoja na silaha za kivita wakati wa vita ya pili ya dunia. Hakika miundombinu mingi sana ambayo iliweza kujengwa, lakini mingi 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 sana iliweza kubomolewa na kuharibiwa katika vita ya kwanza ya dunia na ya pili ya dunia. Baada ya kumalizika, hakika dunia ikatulia, sehemu nyingi sana miundombinu ikajengeka, na mule mlimoharibiwa mambo yakawa poa sana. Ukifika huko Indonesia katika jiji la Jakarta, basi utakutana na reli yenye spidi kubwa zaidi kwa upande wa mashariki ya bara la Asia. Reli hii inaunganisha majiji makubwa ya Jakarta pamoja na Bandung. Reli hii ina urefu wa kilomita zipatazo 142.3, ambapo muonekano wa reli hii unatosha kufanya kuwa miongoni mwa njia za reli zinazotisha zaidi katika historia ya dunia. Nilikuambia kuhusu nchi ya Afrika ambayo pia ina njia ya reli ambayo inatisha zaidi miongoni mwa njia nyingi za reli zinazotisha duniani. Basi kule Afrika ya Kusini ndiyo kuna reli hii ambayo inatisha zaidi duniani. Inafahamika kama Oteni Kichojo, ambayo inatumia mvuke barani Afrika. Njia hii ya reli iliweza kukamilika kujengwa mwaka 1928 na ikaweza kufungwa rasmi mwaka 2009. Lakini kabla ya kufungwa kwa reli hii, kipindi hicho ilifanya kazi kwa muda mrefu sana. Ilikuwa inaunganisha majiji kama George pamoja na jiji linalofahamika kama Kitchener. Marekani pia ni moja kati ya nchi ambazo zina reli zinazotisha zaidi duniani, na huko kuna reli nyingi sana. Lakini siku ya leo nitakufahamisha kuhusu reli hizi tatu, ambapo pia zitakuacha mdomo wazi na utabaki ukistaajabu kwamba lo, hakika Duniani kuna mengi. Wanyakyusa wanasema ngatele une ifindu ifi mma ngafigana, yaani nimechoka mimi, vitu hivi wala sivipendi ama sivifahamu. Huko Marekani, reli ya kwanza ambayo inatisha inajulikana kama White Pass and Yukon Road, ambapo reli hii ilikuwa ikiunganisha bandari inayofahamika kama Skagway, Alaska pamoja na Whitehorse. Iliweza kufunguliwa rasmi mwaka 1900 na kuweza kufungwa mnamo mwaka 1982, ambapo reli hii iliweza kufungwa kutokana na kukosa uunganishi mzuri wa reli zingine, wakaweza kuifunga na hatimaye haikuweza kuendelea kufanya kazi tena. Lakini pia katika nchi ya Marekani huko huko ipo reli nyingine inayofahamika kama Georgetown Loop Railroad, ambayo hii ilifunguliwa mwaka 1884 huko Colorado. Inapatikana katika miamba ya milima ikiunganisha mji wa Georgetown na Silver Plume, ikiwa na umbali wa maili 2 pekee, ambapo sasa mwaka 1971 ilifunguliwa reli ambayo kifupi chake wao waliweza kuita C&TSRR, ambapo kirefu chake ni the Cumbres and Toltec Scenic Railway. Reli hii ina maili 64 ikiunganisha miji kama Antonio, Colorado pamoja na Chama. Inakuwa ni moja kati ya reli zinazopatikana katika njia za kutisha zaidi duniani. Iliyotia fora ni reli hii hapa ambayo inapatikana katika nchi ya Argentina, ambayo wao wanasema kuwa ni reli inayopita kwenye mawingu, ikishikilia rekodi ya kuwa njia ya tano ya reli yenye urefu mkubwa zaidi duniani, ambapo inapita juu ya milima ya Andes ikiwa na urefu wa mita 4220 kwa usawa wa bahari, ambapo hutumika zaidi na watalii, lakini pia na watu wa kawaida wanaitumia sana reli hii, na hii ni kwa sababu ya bei rahisi ya tiketi. Lakini pia inawezekana umewahi kusafiri kwa kutumia usafiri wa treni, basi unaweza kutuambia kuwa ni eneo gani ambalo linapatikana huko nchini kwenu lina njia ya hatari ya treni ambayo pia unaweza ukaiweka nafasi ya kuwa ni njia ya hatari zaidi kuwahi kuwapo katika historia ya dunia. Na kukumbusha kuweza kusubscribe kama bado haujafanya hivyo, ili kuwa mtu wa kwanza kufahamu historia mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa kinara wa kuweza kukufahamisha na kukujuza. Jukumu letu ni kukusimulia, wewe jukumu lako ni kusikiliza na kutoa maoni yako katika kile ambacho kila siku ninakufahamisha. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama unasafiri, Mwenyezi Mungu akulinde, safari njema iwe nawe. Kama umetulia, basi utulivu mwema. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Koti by the name, I'm Bongo Star.